Alafu tuendelee na ratiba. Asanteni sana.
Haya, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Hey, asanteni vijana, tuna furaha kuona vijana wamepiga kwa wengi zaidi na akina mama. Leo ni kwanza nataka nitoa shukrani kwenu nyinyi vijana, kwenu nyinyi vijana, mmeonyesha ujasiri, mmeonyesha uzalendo, ukakamavu wakati wa vita, wakati wa vita. Asanteni sana. Pili, wacha nitoe shukrani kwa wenzangu hapa, hawa wenzangu hapa, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Wajackoyah, na wote hawa viongozi wote hapo, tuko hapo, mtawaona wote, tuko hapo. Mwangi wa Iria ndio hayo, tuko hapo vile vile na Millie Odhiambo, hawa wabunge wetu wote, wabunge wetu wote, Babu Owino, halo halo, hawa viongozi wameonyesha ujasiri, walikuwa wanatishwa na mauaji, lakini wakasema kama mbaya ni si walijitokeza, walijitokeza mpaka wakasema watapata final solution kwa baba. Nikasema tukutane nao kwa kiwanja. Si tulikutana nao kwa kiwanja? Walipozuia sisi katikati ya mji, tukatoka tukasema mjinga akirevuka mwerevu yuko wapi? Si tulikuja hapa tukaingia Majengo, tukaingia Eastleigh, tukaenda mpaka Mathare, mpaka Ruaraka, sio? Siku ingine wanafikiri tutarudi hapa. Tumeanza huko Kawangware, kutoka Kawangware tukaingia Kangemi, alafu tukaingia Kibera Dala. Mliona? Oh, walipofikiri tutarudi huko Kibera, oh, tumeingia Mukuru kwa Njenga mpaka kule kwa Pipeline. Si mliona? Kwa hivyo sisi tuko na akili kuwashinda hao watu, tunashinda na akili. Hata wakifanya nini, hata wakifanya nini, sisi tutaendelea mbele. Mliona tulitangaza the mother of all demonstrations, tulitangaza, wakatetemeka, wakatetemeka, wakatuma watu yao, tafadhali ongeeni na baba awache maendeleo, niko tayari kuzungumuza, niko tayari kuzungumuza. Akaniita mimi ndugu yangu, si aliniita ndugu yangu, si mtu wa kitendawili, sio eh?
Raila usiache maandamano, Raila usiache, bado maandamano, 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 bado maandamano, maandamano, maandamano.
Halo, halo, tukasema, tukashauriana, tukashauriana, tukasema tukiendelea mbele wale watasema sisi ni watu ambaye hatutaki mazungumzo. Basi tuambie watu wetu tukome kwa siku hii moja, tuone vile wajamaa watafanya.
Tulipozima moto namna hii, wakaanza tena mambo yao. Tulisema kama mnasema nataka mazungumzo, tuko tayari. Tukateua watu 7 kiongozwa na wakili Otiende Amollo. Tukamwambia hiyo ndio delegation yetu, sivyo? Wakasema wanataka mazungumzo ndani ya bunge. Kasema hapana, hapana ndani ya bunge. Wabunge mmepiga mnada, mnanunua bunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge, itakuwa wakilishi ni wa bunge, lakini nje ya bunge, kama ile bwana Kofi Annan. Na kama wameshakuelewana, hiyo itapelekwa ndani ya bunge kupitishwa, sawa sawa, eh? Hiyo ni sharti, haturudi nyuma, haturudi nyuma. Pili, nataka kujua ya kwamba hao watu wana madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye alikuwa ameruka mpaka akaenda ng'ambo ile ingine, anaitwa Bwana Keynan, anawekwa hata sasa rudi kuzungumza na sisi. Sasa mtu amechukua bibi yako, ameenda naye huko, analala naye huko, alafu anarudi kuzungumza na wewe na hiyo bibi yako. Hiyo sio matusi? Hiyo sio matusi? Tumesema hatutaki kuona sura ya Bwana Keynan. Keynan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Hatuwezi kuzungumza Azimio na Azimio. Sawa sawa? Sawa sawa? Sio ni sharti ipitishwe hapa. Si mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono. Bwana Ruto, wacha Azimio, wacha Sabina Chege, wacha hawa watu wote ni watu wetu walichaguliwa na tikiti ya Jubilee. Ukishika hao watu utakuwa unafanya vitendo vya uzinzi, vitendo vya ukahaba, na hii hatutaki kuona hapa. Sawa sawa. Sasa tumesema tumeweka vile vile masharti ya mazungumzo. Kwa tumesema mambo ya kujadiliana. Kwanza, gharama ya maisha, bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Nione mkono hapa. Hello? Hello? Bei ya mafuta mpaka irudi chini. Bei ya stima irudi chini. Sasa karo ya shule irudi chini. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Nione mkono tena. Hiyo ni sharti ya kwanza. Pili, tumesema mpaka sava ifunguliwe. Mpaka sava. Wangapi wanaunga mkono? Nione hapo. Tumewambia ya kwamba ikiwa kama nyinyi mmeshinda, shida gani kufungua sava? Wale mamluki ambayo waliingia kwa sava kuongoza na mtu anaitwa Jose Camargo. Jose Camargo juzi walikuja hapa, bado wako hapa. Walikuwa wanaishi katika hoteli moja kule Kileleshwa, wakatoka pale wasiposikia kama tunajua, wakapeleka kule Karen, hoteli ingine huko Karen.
Baadaye sasa juzi wametolewa, wameenda huko sasa, wako Masai Mara, kule Masai Mara Lodge. Ni watu wanne, wanafikiria tujui, tunawajua. Kila mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule wanajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo server, lakini tayari tu kuna record ya server. Niwaambie kwamba unafanya kazi bure, kazi bure, kazi bure kabisa. Bwana Ruto, yayo mamluki yako tutoa, warudishe wewe kule Venezuela. Sawa sawa, tumeelewana vizuri? Hata wale vijana ambao wanafanya nao kazi hapa, hata yule alikuwa mkurugenzi wa IEBC Bwana Chiloba, wachana na hao watu. Hata Chebukati amekutana na hao watu. Tuelewana vizuri? Tunawamulika kila mahali, wakitoka hapa tunaona namna hii tu, tunajua mambo yao. Sawa, saba ifunguliwe, sio tatu. Tatu, tumesema tuko tayari kuongea juu ya kubadilisha IEBC ili tuwe na IEBC katika county. Kila uchaguzi isabiwe kwa county, iwe ndio mwisho kabisa. Sawa sawa? Sawa sawa. Alafu tukikubaliana na haya, tuko tayari kuunda IEBC mpya. Lakini wale wanne Cherera na wale wenzake warudishwe, si warudishwe, warudishwe. Makosa yao ilikuwa tu ni kusema ukweli. Wao walisimamia ukweli, wakaadhibiwa na Bwana Ruto na wenzake. Tumesema sharti warudishwe kwa kazi. Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono, nione mkono hapa sasa. Nne, sharti wanne, umalaya wa siasa, ukahaba wa siasa mpaka tumalize kabisa. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, ulichaguliwa kwa Jubilee, ulichaguliwa kwa Wiper, ulichaguliwa kwa DAP na vyama vingine vya Azimio, wewe ni mjumbe wa Azimio kwa miaka 5. Ukitaka kufanya uzinzi, rudi kwa wananchi, uchaguliwe mpya kwa ndani ya hiyo chama hiyo yako mpya. Sawa? Tumeelewana? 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 Party, we are saying no to party hopping. If you are elected in a particular party ticket, you must remain in that party for a period of 5 years. If you want to defect, you must resign, lose your seat, and go back for a by-election. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Na mnaunga mkono, nione mkono hapa. Sisi tumesema haya ni masharti yetu ya mazungumzo. Hao yote mpaka ziwe ajenda kwa mazungumzo. Na hiyo mazungumzo vile vile hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Hiyo siku 30 tulianza kuhesabu wiki jana. Tulianza kuhesabu wiki jana. Sawa sawa? Hiyo tumewapatia hao watu. Tumeambia Bwana Ruto, tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo, Ramadhani kiisha namna hii, Ramadhani kiisha namna hii, tunarudi kwa barabara.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Halo, halo, mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa. Basi sasa tumesema Maandamano yetu yote yatakuwa ni ya amani. Hakuna siku moja vijana wetu, wamama wetu wamevamia biashara ya mtu yoyote. Maandamano yetu itakuwa ya amani. Fujo inaanzwa na askari wa Bwana Ruto. Fujo inaanza na askari ya Bwana Ruto, sio? Sivyo? Hao ndio wameanza fujo, wamepiga watu wetu, hata wameua watu wetu wengine, sio? Naomba msimame, mkae kimya, simame kaa kimya kwa dakika moja kukumbuka wale wenzetu ambao walikuwa na polisi. Asanteni. Hello, vijana wetu waliuawa, wengine walipigwa risasi, nimewatembelea wengine mpaka kwa hospitali, nimeona vile wamepata majeraha mbaya ya risasi. Mwingine alikinyagwa, yule ilikuwa ni polisi, askari amekanyagwa kule Kisumu na gari yao, alafu wanakwenda wanashika vijana wetu wanashtaki kwa mauaji. Wao wenyewe ndio wameua mtu yao. Huyo kijana ambaye aliuawa ni mjukuu wangu, mjukuu wangu. Sasa hao watu kule Kibera wameua watu huko. Pande hii kule Embakasi waliua watu huko. Mathare wameua watu, sio? Sivyo? Tumeandika barua sasa kwa koti kuu ya ulimwengu kule Holanzi, kule ICC. Kwanza, mshtakiwa wa kwanza ni Inspector General ya Police Bwana Koome. Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome akome, akakataa kukoma. Sasa tumtakie huko. Sasa jana nasikia Bwana Gachagua anasema ati yeye atatetea Bwana Koome huko. Ati yeye na serikali watatetea Bwana Koome. Bwana Gachagua vile vile tunamshtaki. He is also an accused. Jina yake iliwachwa tu kwanza wiki hii, kesho jina yake inakwenda kwa ICC. Sababu gani? Yeye mwenyewe alisema ati wanataka kumaliza baba once and for all, sio? Na yeye alituma ile askari kutoka Sugoi kuja kuniua. Jamaa amempiga gari yangu risasi 11. Amepiga gari yangu risasi hiyo, bado gari iko kama exhibit. Jamaa hiyo ilikuwa inaitwa sniper, a sharpshooter, lakini gari yangu ngozi yake inashinda hata ile ya ndovu.
Devil of the
Alikuwa anafikiri wanamaliza sisi, wametupa kwanza tear gas, alafu sasa risasi papa papa. Sasa mimi nalala chini papa papa, nafikiri napiga kichwa yangu wapi? No.
Gun shoot Satan. Gun shoot Satan. Devil of the dead. Shoot Satan. Gun shoot Satan. Devil of the dead. Shoot Satan.
Hello.
I worry
Niliambia Ruto ashike umbo yake. Hiyo umbo hiyo anabweka sana, anaitwa Gachagua. Tuko na dawa yake, tutampeleka yeye Hague. Gachagua tunapeleka Hague, na wale maaskari ambao walipiga watu wetu na risasi, tuna majina yao yote. Kesho yote tunapeleka huko Hague. Moja, wewe askari usiseme kwamba uliamrishwa. Hakuna amri ambayo inapatia wewe atuenda kwenda maua mtu. Kama umeua mtu utashtakiwa wewe kibinafsi. Hivi hawa maaskari yote tuko na majina yao, tutawapeleka huko, sawa sawa, tuonane na hao kule ana kwa ana. Na bwana Gachagua, sisi tunazungumza hapa, wewe huko kule Hague. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sisi kama Azimio tunataka amani, hatutaki ugomvi, lakini Wakenya wana haki ya kufanya maandamano. Hiyo iko katika katiba yetu, sio? Fungu ya kwanza, mamlaka iko katika mkono ya wananchi. Ya 37 inapatia Wakenya ruhusa ya kufanya maandamano ya kiamani, sivyo? Kwa hivyo tutaanza maandamano na tutaanza maandamano kila mahali, kila mahali, kila mahali. Vijana, mko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Sasa ikifika tafika saa ya vita, sio? Si saa ya vita, saa ya vita. Tulikuwa naimba namna hii: nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kutumikia wana Kenya, oh, kutumikia, kutumikia, tutumikia wana Kenya, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia wana Kenya. Kwenye vita vya moto, kwenye vita vya moto, kwenye vita vya moto, twapambana kama mashujaa, oh, twapambana, twapambana, twapambana kama mashujaa, oh, twapambana, twapambana, twapambana kama mashujaa. Lero ni lero. Wangari, Karua,